قال ابن جرير الطبري في تفسير هذه الآية يقول تعالى ذكره لنبي محمد صلى الله عليه وسلم، الله سبحانه وتعالى alitukuka amwambia mtume wake صلى الله عليه وسلم، قل يا محمد لهؤلاء العادلين بربهم الأوثان، waambie ewe Muhammad hao wanaomsawazisha Mola wao mlezi na masanamu, addaika ila ibadati al-asnami wattiba'i khutuwati ash-shaytan, wanaokulingania wewe katika kuabudu masanamu na kufuata nyayo za shaytan. Aghayra Allah abghi rabban, yaqulu asiwa Allah atlubu sayyidan yasuduni, hivi asiyekuwa Allah nimtake awe ni bwana anayenipeleka mimi, awe bwana juu yangu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa rabbu kulli shay, yaqulu wa huwa sayyidu kulli shay'in dunahu wa mudabbiruhu wa muslihuhu. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala ndiye bwana juu ya kila kitu katika vile viumbe vilivyoko chini yake, yeye ndiye anayevipangia mambo yake na maslahi yake. وقال ابن كثير في تفسيرها يقول تعالى قل يا محمد لهؤلاء المشركين بالله في إخلاص العبادة له والتوكل عليه، waambie e Muhammad hao washirikina wanaomshirikisha Allah katika kutomtakasia Allah ibada na kumtegemea peke yake. Aghaira Allah abghi rabban, ay atlubu rabban siwahu, nitake mola mlezi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, nitake Mungu asiyekuwa Allah. Wa huwa rabbu kulli shay, ay yarubbuni ويحفظني ويكلأني, yeye ndiye anayelilea anayenihifadhi, wayudabbiru amri, na anayepeleka mambo yangu, ay la atawakkalu illa alayhi wala unibu illa alayhi li'annahu rabbu kulli shay'in wa malikuhu wa lahu al-khalqu wal amru. Bimaana simtegemei isipokuwa yeye, situbii na kurudi isipokuwa kwake yeye, kwa sababu yeye ndiye Mola mlezi juu ya kila kitu, anayemiliki kila kitu na kuumba, na amri ni zake yeye. Sheikh hapa asema wa hadha adallu ad-dalili wa abyanu al-burhani ala butlan ash-shirki wa ittikhadhi al-andad, na hii ni dalili iliyo wazi kabisa na hoja iliyo wazi juu ya ubatil wa shirki ya wale waliochukua miungu wengine wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala wakamshirikisha nao. Idh kayfa yutakhadhu al-makhluq ad-da'if niddan lis-sayyid al-'azim wal-khaliq al-jalil wal-rabb al-qadir, vipi utachukua kiumbe dhaifu umfanye ndiye mshirika wa huyu bwana mtukufu, muumba mtukufu, Mola mlezi wa kila kitu? Vipi utawafanya sawa? Taala Allahu amma yushrikun, ametakasika Allah kutokamana vile wanavyomshirikisha navyo. Kisha akataja Sheikh hapa kuanzia aya 191 ya Surat Al-A'raf, Allah subhanahu wa ta'ala akieleza ubatil wa hao wanaowachukulia wasiokuwa yeye kuwa ni miungu wanaowaomba na kuwaabudu. Ayushrikuna ma la yakhluqu shay'an wa hum yukhlaqun, hivi wanawafanya viumbe kuwa ni washirika na Allah, nao hawaumbi bali wao ndio wanaoumbwa. Hili jambo la kushangaza sana. Kiumbe kama wewe wamuitakidi aweza kufanya mambo anayoyafanya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hata akiwa ni mtume katika mitume wa Allah haifai kumuitakidi hivyo, sababu yeye ni kiumbe kama viumbe vingine alivyowaumba Allah subhanahu wa ta'ala, hana hususia ya uungu yoyote. Na ndio maana manasara wakaitwa washirikina waliposema kuwa Isa nani? Isa ni Allah, sababu yule ni kiumbe. Wala yastati'una lahum nasran wala anfusahum yansurun, wala hana uwezo wa kuwanusuru wala wao wenyewe kujinusuru, hawana uwezo. Na hili ni kwa yoyote anayeabudiwa pasi na Allah, hata akiwa malaika. Wacha kukunusuru wewe, hawezi kujinusuru nafsi yake yeye. Amri yote ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nusra huwezi kuipata kwa mfano kwa kuomba maiti fulani. Yeye mwenyewe angelikuwa hai hawezi kujinusuru, wacha kukunusuru wewe mpaka Allah amnusuru. Ataweza kunusuru baada ya kufa? Wakati hawezi atakufanya chochote. Vipi? Yawezekana vipi? Allah subhanahu wa ta'ala asema Wa in tad'u, sasa wewe wala yastati'una nasra la anfusihim yansurun, sema yuko anaweza kunusuru pasi na Allah. Wewe sema kinyume cha hivyo. Na kuna watu wakishaambia yuwaweza, basi wewe utakuwa katika hawa washirikina. Jana nimeona klipu mmecheka sana. Yule khurafi anayepinga vigawanyo vya tauhid akasema hata Firaun pia alikuwa yuwajua kuwa tauhidi haigawanyiki, tauhidi mmoja. Sasa kama nyinyi sio? Yaani jamaa ajigonga hapo ajue, asema hata Firaun alikuwa yeye waitakidi kuwa tauhidi haiko vigawanyo vitatu, sio? Kwa kumaanisha wao na Firaun sio mafahamu. Alhamdulillah ala ni'mati al-Islam wa sunna. Ukiingia katika bid'a utajigonga sana. Yaani unaweza kusema maneno ya ajabu ya kujigonga, wewe ukaona kama wajitetea, kumbe wajitukana. Kabla mtu kukuambia chochote, wewe mwenyewe wajitukana. Sallallahu alaihi wasallam. Wa in tad'uuhum ila alhuda la yattabi'ukum, na mkiwaita kwenye uongofu hawakufuateni. Sawaun alaykum ad'awtumuhum am antum samitun, ni sawa sawa kwenu ikiwa mtawaita au mkinyamaza. Innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum. No, maneno ya Allah matamu sana katika kuikariri na kuiweka wazi tauhid. Subhanallah. Allah asema innal ladhina tad'una min duni llahi ibadun amthalukum, hakika hao mnaowaomba kinyume na Allah ni waja mfano wenu nyinyi, ni kama nyinyi tu, hamna tofauti. Bimaana kama ulivyo wewe ni mhitaji kwa Allah, na yeye pia yule ni mhitaji kwa Allah. Kama vile wewe huwezi kujinufaisha ama kujidhuru nafsi yako isipokuwa atakapotaka Allah, pia wale wako hivyo hivyo, ibadun amthalukum fad'uuhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin, hebu waombeni wao wakuitikieni kama mkiwa nyinyi ni wa kweli. Kauliza maswali hapo, alahum arjulun yamshuna biha, je, wao wanayo miguu ya kutembelea? Hao masanamu mnaoabudu au maiti waweza kutembea? Kwisha mambo yao. Am lahum aydin yabtishuna biha, au wanayo mikono ya kushikia? Am lahum a'yunun yubsiruna biha, au wanayo macho ya kuonea? Weangalia wale, alhamdulillah alladhi afana, au mabaniani waabudu sanamu lina miungu lina mikono, si mikono sita ile mikono hivi na nini chorwa wakaichonga. Ni makosa. Kuna baadhi ya ndugu zetu wana matatizo, njaa yasumbua sana. Kuna mmoja jamaa kule kule mitaani ya kule Kongowea, ni electrician, fundi wa kahrabai, ameitwa na wale jamaa ndiye akatengeneze kitu kule kwenye lile maabadi yao yale ya kishirikina, na huyu dhaifu akenda pale. Na hili tukio sifanyi mzaa, limetokea kweli eh? Wallahi yule bwana akapanda kwenye ngazi, bahati mbaya bwana akateleza. Sasa yuanguka ile sanamu liko nyuma yake, akashika ule mkono akaja nao ukavundika, du, ikawa kesi kubwa sana. Wewe navunja Mungu kono, wewe navunja Mungu kono. Basi yule jamaa akapelekwa polisi pale Nyali. Sasa hapa ndo utajua uzuka hapa, utajua uzuka ushirikina hapa. Yule bwana mpelekwa kule, asema mimi sijui nijitetee vipi, nianze wapi? Akamwambia wale polisi, sikizeni, mimi nilipokuwa naanguka naangalia nitajisaidia vipi, kaona Mungu uko hapa, nikamshika yule Mungu naona atasaidia. Ah, mara mvunjika, kumbe si Mungu. Sasa wale polisi wasema walicheka, wale polisi wenyewe wacheka. Akamwambia jamaa, sasa wewe unaona Mungu, sijui wasema Mungu ya alikuwa yozuia pale, sio? Akaporomoka na ile mkono chini.
Sema sasa polisi kaza safari nini? Wewe nenda kamtengeza. Jamaa sema sisi tutamtengeza wenyewe. Lakini anasema hapa hakuna kesi. Kesi gani sasa? Sijui mwasema Mungu yeye anjaribu, ona labda atamsaidia. Hakuna kitu. Jamaa kaenda na mkono. Sasa yani ukiangalia subhanallah, Allah hapa eleza ule udhaifu wa vile viumbe mnavyoviomba pasi na Allah. Hawana uwezo wa chochote shekhe, hawawezi kufanya chochote. Anasema amefika hapa, amlahum aidi yabtushuna biha, nakumbuka hicho kisa. Amlahum a'yunu yubsiruna biha, amlahum adhanu yasma'una biha, wana macho wanaona nayo au wana masikio wanaosikia nayo. Qul ud'u shurakaakum thumma kiduni fala tunzirun, sema leteni hiyo miungu ya ushirikina kisha nifanyieni mimi vitimbi wala msinipe muda. Anendeni nao. Siombea jamaa, kuna itikadi za baadhi ya masufi waitakidi kuwa sayyid fulani yule yuweza kupeleka mambo katika huu ulimwengu. Waamini, msifikiri. Na mimi nikizungumza hivi si wakusudia hao wa Kenya peke yake, wako wengi hawa, kila mahali wako, kila mahali wako, na kila mahali wana vituko vyao. Sasa wasema yule ndio yuwapeleka ulimwengu, yule ndio kadha. Ukiona kwenye ile kaburi imeandikwa insha ndefu pale, asifiwa yetu. Sasa waambieni sisi tuwapinga wale wenye kwenda kuwaomba, nendeni mkawaambia tufunge midomo kama waweza. Hawa hao mnaowaomba pasi na Allah, waambieni watufunge midomo kama wanaweza. Anayeweza kutuzuia sisi ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, si wewe wala si fulani, wala usione hata siku moja ukaniona njiani ukanipigia kelele nitanyamaza, eti shirki ifanywe tunyamaze. Haiwezekani hiyo, haiwezekani biidhnillah ta'ala. Nasallallahu yuthabbitana ala alhaqi hatta nalqah. Lakini hawa jamaa wanazo itikadi kama hizo. Hawaleteni hao mnaowashirikisha na Allah, waambieni watudhuru kama waweza. Tena msiongojee hata sekunde moja. Hawezi kufanya chochote, hakuna kitu cha kufanya, hakuna kitu chochote cha kufanya. Inna waliya Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin, hakika mlinzi wangu ni Allah aliyeteremsha kitabu, naye ndiye awalindaye waliowema. Walladhina tad'una min dunihi la yastati'una nasrakum wala anfusahum yansurun, na hao mnaowaomba kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, hao mnaowaomba hawawezi kukunusuruni nyinyi wala hawajinusuru wenyewe nafsi zao. Ila akhir alayat. Hizi aya ziko hapa za suratul A'raf. وبهذه الآيات ونظائرها يعلم أن اتخاذ الناس سيدا غير الله سواء من المقبورين أو الأحياء. Na kwa hizi aya na mfano wake yajulikana kuwa wale wanaowachukulia watu kuwa ndio mabwana pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, iwe ni wafu wamezikwa kwenye makaburi au wako hai, ya'taqiduna fihi jalba an-naf'i au daf'a ad-dhurri, waitakidi wale kuwa waweza kuleta manfaa au kuzuia madhara, au yualliquna bihi hajatihim, au wakafungamanisha haja zao na hao watu, au yunziluna bihi talabatihim wa raghabatihim, au humteremshia ile matakwa yao ile maiti, tufanyie jambo kadha, tufanyie jambo kadha, au nenda katuombee jambo fulani na fulani na fulani tupate makosa, au yasrifu lahu lujuahum wa da'awatihim, au wakampelekea kule kutegemea kwao na maombi yao, au yatlubuna minhu kashfa ghumumihim wa kurbatihim, au wamtaka yule bwana awaondolee dhiki zao na majanga yao. Yuaddu shirkan billahi alazim, haya yahesabika kuwa ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Yote shirk. Wattiba'an lisabili almufdhiyati ila aljahim, na ni kufuata njia inayowapelekea watu mwisho wao kawa ndani ya moto wa jahannam. Wa hadha ghayatul jahli wadh-dhulm, na huu ndio upeo wa ujinga na kujidhulumu nafsi. Idh kaifa yusawwa ar-rabb at-turabu bi rabbil arbab, vipi mtanga udongo utaufananisha na muumba wa viumbe wote? Wa kaifa yusawwa al-abidu bimaliki ar-riqabi, vipi viumbe watumwa watafananishwa na yule anayewamiliki subhanahu wa ta'ala? Wa kaifa yusawwa man la yamliku li nafsihi wala li ghairihi mithqala dharratin fi as-samawati wala fi al-ard wala yamliku nasran wala mautan wala hayatan wala nushuran بالسيد العظيم الذي له مقاليد السماوات والأرض.
Vipi kutasawazishwa baina yule ambaye hajimilikii nafsi yake wala hammiliki mwenzake hata chembe ndogo kabisa mbinguni wala ardhini, hamiliki kumnusuru, hamiliki mauti, hamiliki uhai, hamiliki kuhuisha watu, afananishwe na yule bwana mtukufu ambaye funguo za mbingu na ardhi ziko katika mikono yake. Wa biyadihi azimatul umur la sharika lah, katika mikono yake ndiyo mambo yote yako kwake, hayapeleka yeye, hana mshirika na yeye. ولما بلي أقوام بمثل هذا التعلق بالمقبورين أضفوا عليهم هذا اللقب. Maneno mazuri sana. Sheikh Abdul Razzaq asema walipopata mtihani baadhi ya watu wa kufunganisha nyoyo zao na maiti, wakawafunika na lakabu hii, wakamuita Sayyid. Unaelewa? Saadhhabu ila qabri Sayyid. Umeona? Wakamfunika na jina hili. Lakini wao wakamfunika na jina hili kwa njia ya kumshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Si ndio wanaofanya? Mu'taqidina fihim multajiina ilayhim, wakiwa wana itikadi juu yao, wakimbilia kwao, khadi'ina dhalilin. Wakifika pale mtawaona wana khudhu' wadhalilifu. Hamjaona? Si watoa siku hizi klipu. Zamani ukiambiwa waweza kukataa, siku hizi watoa klipu wenyewe. Anasema kwenye makaburi hivi, wengine washikashika pale kwenye kaburi, abusu pale, afutafuta pale, ajidhalilisha kabisa. Kwenye nini? Kwenye jengo limejengwa juu ya kaburi la mtu anayemuitakidi ni mtu mwema. Nakithina bidhalika tauhidahum, wakawa kufanya hivyo wachangua tauhidi yao. Mutalawithina bima yunaqidhu wa yudadu, wajichafua kwa yale yanayokwenda kinyume, yanayochangua tauhidi yao. Wataamal fi الحديث المتقدم حماية المصطفى صلى الله عليه وسلم حمى التوحيد وصيانته لجنابه. Hebu taamali katika hadithi tuliyoitaja hapo nyuma, namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akihami tauhidi na kuihifadhi. Wasaddahu turuq ash-shirki, na kufunga kwake yeye njia za ushirikina. Falamma qalu lahu anta sayyiduna qala sayyidu Allah tabaraka wa ta'ala. Pale pale afunga kila mlango, pamoja na kuwa anta sayyiduna kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam si bwana wetu, naam, lakini akafunga ule mlango. So, hapa aweza kupita mtu akaingia kwenye makosa. ثم قال لهم لا يستجرينكم الشيطان مع أنهم لم يقولوا إلا حقا. Eleweni hapo, hawa masahaba wakuzungumza isipokuwa maneno ya haki. Mtume صلى الله عليه وسلم ni sayyid, ana sayyidu waladi Adam, lakini hivyo hivyo akawakataza isije shetani akawatumia nyinyi. ونظيره ما روى الإمام أحمد والنسائي في الكبرى بسند جيد عن أنس رضي الله عنه أن ناسا قالوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم يا خيرنا وابن خيرنا. Kuna watu walimwambia Mtume صلى الله عليه وسلم ya khairana wabna khairina, ewe mbora wetu na mtoto aliye mbora wetu. Wa ya sayyidana wabna sayyidina, na ewe bwana wetu na mtoto wa bwana wetu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ayuha nnasu alaykum biqawlikum, enyi watu shikamaneni na ile kauli yenu ya mwanzo, bimaana nisifuni kwa sifa ambayo zalingana na mimi. Wala yastahwiyannakum shaytan, asije shetani akawatumia akawapoteza akawapeleka sipo. Inni la uridu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalaniha Allah ta'ala, mimi sipendelei bwana wala sitaki muninyanyue zaidi ya kile cheo alichonipa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Haya si maneno ya Muhammad Abdul Wahhab bwana, si maneno ya mawahabi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Msije mkadanganywa bwana, kwa msifanye hivyo bwana, mwafanya makosa. Kuna ghulumu wazifanye nini makosa, kama katika Burda, ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka عند حدوث الحادث العامم, mpaka kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nasema inna min judika ad-dunya wa dharrata wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami as-salala. Haya maneno haya akisifiwa nayo Allah ni tauhidun khalis. Bali kusema ya akramal khalqi, ukasi kama alivyosema Sheikh Abdul Razak katika sharhi yake ya Shamail tulisoma hapa, wakapiga kelele makhurafi, kelele Hapo akazungumza kweli kwenye TV zao. Twasema beti hizi hizi ukigeuza ukasema badala ya akramal khalqi, yewe mbora wa viumbe ambaye akusudiwa hapa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukasema ya khaliqal khalqi, ewe muumba wa viumbe. Sasa tumsifu nani? Allah. Mali man aludhu bihi siwaka inda huduthi alhadith alamimi, itakuwa sawa kabisa. Huna pa kukimbilia wewe siku ya kiyama isipokuwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha waendelea kumsifu Allah, wa inna min judika dunya wa dharrata, ya Allah, katika ukarimu wako umetuumbia hii dunia na dharra, yani akhira. Sababu dunia na akhira ni kama wakewenza, wa dharrataha. Wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami, ya Allah, katika ilmu yako, miongoni mwa ilmu yako ni ilmu iliyo katika lawh al-mahfudh iliyoandikwa na kalamu. Allah sifika nayo masifiki. Sasa mimi niliwauliza siku zile, yawezekana vipi sifa hizo hizo akisifiwa nazo Allah yafaa, ziko sawa kabisa, na hizo hizo asifiwe nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vipi? Kisha mseme hii si shirki. Si shirki vipi sasa? Hayo hayo maneno akiambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukimwambia nayo Allah subhanahu wa ta'ala ya wa tauhidun khalis. Nyinyi mwamwambia maneno haya haya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itakuwa sawa? Ikiwa watu wanasema anta sayyiduna, Mtume sallallahu anasema nini? Asayidullah. Vipi angesikia maneno haya? Aambiwa ajua mpaka leo katika lawh al-mahfudh. Subhanallah. Wakati Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam aseme qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani as-su'. Kwa mtume sallallahu alaihi wasallam hajui ghaib isipokuwa kwa kadri ya vile Allah atafanya nini, atamjulisha kwa wahi, lakini yeye mwenyewe hajui ghaib alayhi salatu wasalam. Hivi muona angelikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam ajua ghaib, angewapeleka masahaba wake vita vya Uhud wende wakauawe? Yani kwa mfano wewe tu mtu wa kawaida tu, una marafiki zako na wenzako, wajua pale nikienda pale tunakupatikana na jambo pale, kuna watu vibaka pale watusubiri pale, watatuvamia. Kisha waambie wenzako twendeni bwana. Watu watakuchukulia vipi wewe? Watakuona khain, ulikuwa wajua wewe lakini ukatupeleka pale. Sasa nyinyi mwataka kumweka mtume sallallahu alaihi wasallam wal billah katika sehemu kama hiyo bila ya kujua. Ama kweli mjinga bwana aweza kufanya jambo bwana kaona kusifu, kumbe yeye hajui ya kuponda. Hebu kwa mfano anasema mjinga mbele ya mfalme akamwambia, mfalme wewe si mfagiaji, wewe si mtumwa, wewe si kadha, wewe si mwoshaji kadha magari, wewe si yani zile kazi ambazo mfalme hawezi kufanya, wewe si askari gongo, wewe si kadha. Ati amsifu hapo. Yule mfalme ataona huyo afanya nini? Afanye mchezo huyo. Mimi nasifiwa hivi na huyo binadamu. Kwa kuna watu wakiwa hawajui, wewe waweza kuona yuwakusifu, kumbe hapo ndani yake yuwakusimanga bila ya kujua. Wallahu almusta'an. Tumalizie hapa. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana Muhammad ibn Abdullah abduhu wa rasuluhu, ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. فهو عليه الصلاة والسلام سيد ولد آدم وأفضل عباد الله وإمام المتقين. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye bwana wa watoto wa Adam, mbora wa viumbe wa Allah, ndiye imamu kiongozi wa wacha Mungu. Illa annahu kariha lahum dhalika lialla yakuna wasilatan ila alghuluwi fihi walitra, isipokuwa alichukia wao waseme yale maneno ili isije ikawa ni njia ya kuwapeleka katika kupita mipaka, fanya ghulu. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam. والإطراء هو الإفراط في المديح ومجاوزة الحد فيه. الإطراء ni kupita mipaka katika kumsifu mtu, kupita mipaka. Waqila huwa almadihu bilbatil walkadhibu fihi, na wengine wakasema ni kule kumsifu mtu kwa uongo, kwa batil. Na maana hapa la tamdahuni bilbatili wa bima laysa li min as-sifat, msinisifu mimi kwa batil na sifa ambazo sina.
Kama wasafat an-nasara Isa ibn Maryam bima lam yakun fihi, kama vile manasara walivyomsifu Isa ibn Maryam alayhi salam kwa sifa ambazo alikuwa hanazo. Faza'amu annahu ibn Allah, wakadai kuwa ni mtoto wa Allah. Fakafaru bidhalika wadhallu, wakakufuru kwa kufanya hivyo wakapotea. Na Allah subhanahu wa ta'ala akabainisha hilo na akatahadharisha kusema ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum, kuonyesha kuwa ile ghulu ndio iliyopelekea wao kwenye nini, iliyowapelekea wao katika kuangamia na kukufuru. Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innama ana abduhu, kwani hakika mimi ni mja wake. Faqulu, basi semeni nyinyi, abdullahi wa rasuluhu, kuwa huu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam na ni mja wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akapendelea apewe wasifu al-ubudiyya lillah wa wasfihi birrisala daf'an lilifrat wat-tafriq, ili kuzuia watu mtu asipite mipaka wala asiwe na nini na ususuavu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa akazuia watu kupita mipaka aliposema nini, ana Abdullah, mimi ni mja wa Allah, wasipite mipaka kumfikishia katika kumsifu katika sifa ambazo si za mja. Na pia akazuia jambo la kuwa na jafaa na ususuavu aliposema nini, wa rasuluhu, kuwa yeye ni mtume wa Allah, kwa hivyo haifai kumkadhibisha, ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wanaha anil madhi wa shaddada alqawla fihi, bali akakataza jambo la kusifia na sifiana sisi kwa sisi, na akatumia maneno makali katika hilo, kama fi sahihaini min hadithi Abi Bakr radhiyallahu anhu anna rajulan athna ala rajulin inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, bwana mmoja alimsifu mwenzake mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam, kamsifu bwana fulani kadha wa kadha wa kadha, amsifu mbele ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala lahu wayhak qata'ta unuqa sahibika, yaquluhu miraran. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ole wako wewe, umemkata shingo ndugu yako, ole wako umemkata shingo ndugu. Akawa kariri ya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kule kumsifu mtu mbele ya uso wake, haiwezekana kuwa zile sifa anazo, zile sifa za kuwa anazo, lakini waweza kuwa ni sababu ya kumuondolea ikhlas yule ndugu yako, akawa apenda kusikiliza nini? Kusikiliza ile mijisifa. Kuna watu wapenda mijisifa, na ndio ukaona maulama wa sunna hawakubali jambo hili, sababu ndivyo alivyotufundisha hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kubali. Na nenda wewe utaona kwenye YouTube kuna clip mbalimbali akisifia Ibn Baz akikataa lile jambo, akisifia Ibn Uthaymeen akataa, Sheikh Al-Albani, wanaovioni mbalimbali, yametokea matukio yamerekodiwa haswa wakikataa jambo hilo. Ama sisi kuna mmoja mmeona clip khurafi bwana, amsifu wa shekhe wake, asema amsifu, ambia ya sheikhana ya allama ya sijui fahama ya qawam al-layl sawam an-nahar, wewe unayesimama usiku kila siku, unayefunga michana. Kisha baada ya kumsifu sifa nyingi, kisha adbagishi, kwani Yemen yule adbagishi, kuna kitu mbakia labda nikuongezee, na yule kwa hiyo ajua wazi yule mrongo. Yani siwonge mwambia innaka la ta'lamu annani a'lamu annaka kadhab, wewe wajua kama mimi najua wewe mrongo. Hana sifa moja unaosema pengine, lakini na wewe wakubali vipi kusifiwa wakati mtume wako sallallahu alaihi wasallam amekataza hili jambo? Isipokuwa kuwa na mara nyingi wale watu wanapenda mijisifa hawana zile sifa. Wewe chunguza, mara nyingi wale wanaopenda mijisifa wale hawana zile sifa. Unketi kama mwanasiasa bwana, na wewe ni mtu wasema walingania katika dini bwana, wanasiasa ndio wapenda, wakisifiwa utaona afurahi kabisa, na asiposifiwa atataka lazima asifiwe. Naweza kufanya kitu kidogo tu, anziba shimo kikabandikwa bango kubwa, shimo limfunikwa na fulani, ili na wewe useme. Sasa wewe ni mtu wa dini bwana, usipende mambo hayo. Qala wa fi sahih Muslim عن المقداد بن الأسود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا رأيتم المداحين فاحثوا في وجوههم التراب. Katika mubalagha kukataza ili jambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mkiwaona wale wenye kusifu sifu watu wale, warushieni mchanga wa uso, chukueni mchanga uso mwarushieni. Hapa imaanishi ndio kokote mchanga urushe, yamaanisha wakatazeni, ili jambo ni baya, ni ovu, mpaka kufikia kusema hivyo maana yake ni jambo baya sana. Famuwajahatu almamduhi bimadhihi walau bima fihi la yanbaghi, kumwelekea yule unayemsifu kwa kumsifu hivi ni jambo ambalo halipasi, hata kama ikiwa zile sifa anazo. Lima qad tufdhi ilayhi mahabbatu almadhi min ta'adhum almamduh fi nafsihi, sababu kule kumsifu msifu kule kuweza kumpelekea kule kupenda kusifiwa kule mpaka yule anayesifiwa akajiona katika nafsi yake. Wadhālika yunafi kamal at-tauhid, na hii enda kinyume na ukamilifu wa tauhid. Wayuqi'uhu fi amrin 'adhim yunafi al-ubudiyyah al-khassa, na wampeleka huyu bwana katika jambo kubwa ovu la ujub, kujiona, ambalo linaenda kinyume na nini? Na ubudia, na mtu kukubali kuwa ni mtumwa wa Allah, ni mja wa Allah. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما أكمل الله له مقام العبودية صار يكره أن يقابل بالمدح أن يقابل مدح صيانة لهذا المقام، أن يقابل بالمدح صيانة لهذا المقام. Mtume صلى الله عليه وسلم alipokuwa Allah amemkamilishia yeye daraja ya kuwa yeye ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, akawa achukia kukabiliwa na mijisifa kama hii, ili kuhifadhi hiki cheo alichopewa na Allah. Wa irshadan lilummati ila tarki dhalika nushan lahum, akawaelekeza umma kuacha hilo kwa ajili ya kuwa nasihi. Wa himayatan limaqami at-tauhid an yadkhulahu ma yufsiduhu au yudha'ifuhu min ash-shirki wa wasailihi, na kadhalika kuhifadhi tauhid isije ikaingia ndani yake kitu kitakachokiharibu ile tauhid na kuidhoofisha katika shirki na njia zake. بانصراف القلب إلى نوع من التعلق بالمخلوق والذل لهم والانكسار الذي لا يحل ولا يجوز صرفه إلا لله وحده القهار. Na kadhalika isije moyo ukaelekea kwa namna fulani kufungamana na yule kiumbe na kujidhalilisha kwake, jambo ambalo halifai wala halijuzu kulipeleka isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wallahu ta'ala a'lam. Darasa ilikuwa ndefu kiasi leo. نكتفي بهذا القدر والله المستعان. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.